Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpendwa mtazamaji, popote ulipo, unapotutazama na unaposikiliza wakati huu wa asubuhi na mapema katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Nataka nikukaribishe siku ya leo katika hiki kipindi, ungane pamoja nami mtumishi wa Mungu Prophet Joshua BM, ambaye nitakuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, uwe na amani na uendelee kuungana nasi katika roho, na pia masikio yako yasifungwe, uweze kusikia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati huu tutakwenda kuimba wimbo kidogo, kisha tutaendelea na yanayofuata. Haleluya. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana, Bwana, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima nayo hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie Bwana jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. O Bwana, jinsi wewe ulivyo mkuu. Asubuhi ya leo nina neno ambalo Bwana amenipa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya biashara yako. Na neno hili si jingine bali ni Zaburi ya 125 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema waziwazi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Oh my God. Biblia inazungumza na mtu anayeitwa amtumainie Bwana. Kuna tofauti kati ya kuamini na kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti kati ya kuamini na kutumaini ni hii. Kuamini maana yake ni kukubali. Kuamini maana yake ni kupokea, kuingiza ndani yako wewe. Kuamini maana yake ni wewe kunyoosha ama kufungua moyo wako, alafu unaruhusu kitu kinaingia ndani. Hapo unakuwa umeamini, umekubali. Lakini kutumaini ni tofauti kabisa. Kutumaini maana yake ni kutegemea. Oh, haleluya. Kutumaini maana yake ni kuegemea, ni kuegemea juu ya ama chini ya. Wazungu wanasema to trust, it is to lean on, to rely on, to lean on, which means you cannot stand without what you are supposed to lean on. You cannot be without what you rely on. You cannot work without what you rely on. Ndiyo maana ya neno kutumaini. Maana yake ni kuegemea, maana yake ni kuwa chini ya, ama wanasema kukaa na kungoja. Bwana asifiwe sana. Kungoja nini? Kungoja msaada kutoka sehemu fulani. Unategemea, maana ya kutumaini. Asubuhi ya leo Bwana anazungumza kitu, anasema wale ambao wameamua kumtegemea Mungu katika maisha yao, wale ambao wameamua kumtegemea Mungu katika hatua zao, kumtumaini Bwana katika kazi za mikono yao, kumtumaini Bwana katika matendo yao, kumtumaini Bwana katika mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao watu wanakuwa ni kama mlima, mlima Sayuni, ni kama mlima ambao hautikisiki, ni kama mlima ambao hautishwi. Mlima siku zote haujawahi kuogopa dhoruba. Mlima haujawahi kuogopa kimbunga. Mlima haujawahi kuogopa mafuriko. Mlima haujawahi kuogopa vitu kama hivyo. Upepo unaweza ukavuma, mafuriko yanaweza kuja, dhoruba inaweza kutokea, lakini hata siku moja mlima hauwezi kutishwa, maana mlima ni kitu ambacho ni kigumu, ni kitu ambacho kimekaa mahali pake katika uweza na katika nguvu zake. Oh, haleluya! Ndiyo maana Biblia inasema asubuhi ya leo ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wanaomtegemea Mungu, waliowekeza katika Bwana, wamechukua maisha yao, wameyaweka katika Bwana. Biblia inasema ni kama mlima Sayuni. Asubuhi ya leo nataka nikwambie kitu kimoja, mpendwa mtazamaji unayenitazama wakati huu, popote pale ambapo unanitazama, nataka ugundue kitu hiki. Inua tumaini lako katika Bwana. Acha kuwategemea wanadamu, acha kuwategemea watu, maana Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Maana mwanadamu ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilika wakati wowote. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu si mtu hata ajute, wala si mwanadamu hata aseme uongo. Maana yake ni nini? Mwanadamu anaweza kujuta akakuacha. Mwanadamu anaweza kusema uongo akabadili mtazamo wake, lakini Mungu hawezi kukuacha. Atakuthibitisha na atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe pamoja nawe dakika hizi zilizobaki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako huyo na mtu wako, mama, baba, kijana, binti aliyekuwa anasikiliza na kutazama wakati huu, Bwana Yesu, ninaomba ukawahifadhi na kuwategemeza katika asubuhi hii. Bwana ukawafanyie njia katikati ya maisha yao. Bwana ukawategemeze, maana wamechagua kukutumaini wewe, wamechagua kukutegemea wewe, wamechagua wawe mbele zako, wawe chini yako, nawe Bwana uinuliwe juu sana kwenye maisha yao. Nami natamka kama nabii wa Bwana katika jina Yesu, kila gumu liondoke kwenye maisha yao, kila kushindwa kuondoke katika jina Yesu. Bwana Yesu, ninatamka kukawe na njia pasipokuwa na njia katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Prophet Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Napatikana kwa namba za simu zifuatazo: 067842422984 ama 0745222984. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM. Ukiandika Joshua BM unanipata. Tunaweza kuongea mengi na Bwana atakutendea sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu. Ni katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.